Kinyonga,
Selemani mwana wa mfalme, tuko tayari kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yetu.
Nafikiri mmeiona dunia namna ilivyokuwepo. Dunia ni mzuri, lakini wanadamu kila siku wanaiharibu.
Tutakutumikia mfalme mpaka mwisho wa maisha yetu.
Nafikiri sote tumeona au tunaona namna mazingira yalivyoharibiwa na wanadamu kwenye idara ya wanyama, miti pia, lakini pia hata wenyewe hawana huruma wao kwa wao. Hii ni dhahiri kwamba ni binadamu hawajakamilika. Hatutakiwi sisi kutumia nguvu zetu kuwaadhibu wanadamu. Tunatakiwa tutumie hekima na busara zetu kuwashawishi wanadamu wasiendelee kuyafanya haya wanayoweza kuyafanya. Katika utawala wa baba yangu tunazungumzia amani wa kuwatawala majini na binadamu.
Selemani mwana wa mfalme, tuko tayari kukutumikia mpaka mwisho wa maisha yetu.
Sawa. Kinachotakiwa tubadili nguo zetu, tusiweze kwenda na muonekano huu tuliokuwa nao. Tutaishi nao wanadamu kuhakikisha kuwashawishi wanafanya yaliyo mema na wanaacha kufanya haya wanaendelea kuyafanya, na utawala wangu basi unakuwa utawala bora na wa kuigwa na kizazi chengine kitachokuja hapo baadaye.
Selemani mwana wa mfalme, tuko tayari kutumikia mpaka mwisho wa maisha yetu.
Mdogo wangu, napenda maji mazuri sana. Na nikiwaga sehemu kama najisikia faraja kuoga sehemu kama hii. Sinajua hapo ndo nafasi katika kuoga. Basi ndio hivyo mdogo wangu. Tufanye hapa tuende, sinajua. Kaka vipi?
Ah, samanini, nilikuwa napita tu dada zangu. Mimi naitwa Kinyonga dada zangu. Sijui wenzangu akina dada mnaitwa kina nani?
Majina yetu haya nini?
Sio kwa ubaya lakini. Haya.
Lakini simuelewi. Wewe nawe. Kumbe unataka uite shemeji tena? Lakini mimi simpendi.
Mariamu! We Mariamu!
Be mama.
Hebu njoo kwanza. Sasa mwanangu, tokea muda wote ulikuwa ndani, ulikuwa unafanya nini?
Mama, kawaida tu.
Kawaida gani? Hivyo kwani nitapata mkwe mimi hapa?
Unapata mama yangu, hata sijali.
Ah, sawa, kama nitapata nitashukuru. Ila sasa maswala.